إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد. Watukufu wa Islam, awali ya yote hatuna budi kupeleka wingi wa shukrani kwake Allah Azza wa Jalla, pamoja na kuzidi kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Nabii Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tumekutana tena katika majlis tukufu. Ni majlis aliyoiasisi mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumuombe Allah tabaraka wa taala atudumishe katika kila kile ambacho alichokiasisi mtume wetu Muhammad, na zaidi ya hapo atulipe ujira kama alivyowapa ujira wale masahaba waliokuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na darasa yetu ya Quran tafsiri, tukiwa tumo katika Suratul Fajr aya nambari 5 kwa majuma kadhaa. Katika aya hiyo ambayo inasomeka neno kwa neno, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, hal fi dhalika qasamu lidhi hijr, je, haijawa mazingatio katika viapo hivi vilivyotangulia ndani ya Suratul Fajr kwenye aya 4 za mwanzo, hayajapatikana mazingatio kwa watu wenye akili, watu wenye kumtambua Allah tabaraka wa taala, watu wenye kumdhukuru Allah tabaraka wa taala, watu hawa wenye kutafakari ukubwa wake Allah tabaraka wa taala. Watu hawa Allah anawapa akili ya ziada. Basi ili kuwaendea watu wa aina hii, tumejikuta tunasafiri na hatimaye tumetua katika kisa cha Nabii Yusuf pamoja na ndugu zake. Baba yao Yaqub sasa anajitokeza kama ndo steering, akiwa anaiongoza ile familia ya watoto wajanja, watoto werevu wenye kufahamu mambo. Ndani ya kisa hiki, baada ya kupita yale mapito Yaliyopelekea ndugu wale kumpoteza Nabii Yusuf katika hali ya ujanja ujanja tu, wakasingizia kwamba ameliwa na mbwa mwitu, kumbe tayari wameshamtosa katika kisima kirefu. Sasa basi, na kutegemea, wakajikuta wanamkosa ndugu yao Binyamin katika mazingira ya utata. Ama hili hawakulipanga, lakini historia iliwahukumu. Lilipojiri hili jambo, ama kwa hakika walifadhaika sana, kwa sababu hawakutaka kurejea makosa. Kwa hiyo walifanya kila njia, kila hali warudi naye ndugu yake, ndugu yao kwa baba yao, lakini ilishindikana. Mwisho wa habari, kaka yao huyu akagoma kung'oka katika nchi ya Misri, na akasema, mimi siondoki hapa, iwe Allah anihukumie hapa hapa nilipo, au baba mwenyewe anipe idhini ya kwamba nirudi nyumbani. Na isitoshe, kama itawezekana, basi niweze kumkomboa ndugu yangu katika mazingira yoyote yale. Basi waliobaki akawaambia, rudini kwa baba yenu, irjiu ila abikum, rejeeni kwa baba yenu. Aqulu, kamwambieni, ya abana, ewe baba yetu, inna ibnaka saraka, mwanao kaiba, mwanao kaiba. Wama shahidna, na hatuna tulichokishuhudia sisi, illa, isipokuwa bima alimna, hicho tunachokijua sisi, kwamba tunachokijua sisi kwamba mwanao amekamatwa na kitu cha wizi. Wama kunna lilghaibi hafidhina, na hatukuwa sisi katika mambo ya siri wenye kuyajua mambo hayo. Kwa hiyo kama zimefanyika figisu figisu, sisi hatujui, kwa sababu ile hali kwa kweli sisi wenyewe imetushangaza. Hapakuwa na mazingira ya yule kuiba, wala yule hakuwa na tabia ya wizi, lakini mwisho wa siku kilichojiri ndio hicho, mwanao kaiba baba. Na kamwambieni akitaka ushahidi, wasal alqaryata allati kunna fiha, hebu afanye mawasiliano na ule mji ambao sisi tulifikia, aulize, je, kweli lilitokezea tukio la wizi kwa mtoto wangu huko? Atajibiwa ndiyo. Na kama hana mawasiliano hayo, basi angalau walighira, misafara ile tuliondoka nayo, allati aqbalna fiha, ambayo tulikabiliana nayo mpaka katika ule mji. Akipata ushahidi katika sehemu hizo mbili, ataamini inna lasadikuna, sisi tunachokisema ni sahihi kabisa kabisa.
Walipomtumbukiza Nabii Yusuf katika kisima, hawakumwambia baba yao apeleleze. Walikuja tuna kanzu yao ile walioipaka paka damu ya uongo, wakamwambia tu kwamba Yusuf ameliona mbwa mwitu basi, kwa sababu walihofu kama wangempa njia wakamwambia anza kufanya utafiti hili jambo, pengine ingethibiti ile msemo njia mwongo fupi, mwongo hana njia ndefu kabisa kabisa. Lakini hapa walisema kwa mapana, waulize watu wa mji tulofikia, kama haitoshi misafara tulioambatana nayo. Ukiuliza katika maeneo hayo mawili utapata kujua kwamba ama kweli mwanao ameiba na tunachokitamka ni sahihi. Baada ya hapo sasa, hiyo ndio nukta tulofikia hiyo. Mzee Yakub akatamka maneno kama aloyatamka walivyompoteza Nabii Yusuf. Alikariri maneno akawaambia, qal bal sawwalat lakum anfusukum amra, bali nafsi zenu nyie ziliwazaini kufanya jambo. Haiwezekani mpate mkosi kama huu. Tumechukuliana ahadi hapa na kupeni mdogo wenu, mtaenda naye mtamrejesha. Sasa baadaye itokezee tokezee tu kwamba eti ameiba na nyie mmeshindwa kurudi naye. Hapa pana kitu, na kitu kilichokuweko hapa ndo kile kile mlichokuwa nacho huko nyuma katika tukio la Yusuf. Maneno haya bal sawwalat lakum anfusukum amra yatatuhamisha kidogo, tutakwenda katika suratu Al-Anfal. Katika suratu Al-Anfal tutakapofika kwenye aya nambari 20, naam, anna Allaha lam aku, msaidiani hapo tayari, nambari 53 suratu Al-Anfal. Na ni vyema tukaanza juu huku katika aya nambari 50, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru, tunaanzia hapo. Walau tara, laiti kama ungeliona Muhammad, Idh yatawaffa alladhina kafaru, pale wanapofishwa wale waliokufuru, wakati wanatolewa roho pale. Si jambo la kuona tu, lakini kama ungeliona, Allah angeondosha lile pazia, basi almalaikat, ungewaona malaika waliopewa kazi ya kumtoa roho yule mtu, yadhribuna ujuhahum, wanawapiga makafiri katika nyuso zao, wa adbarahum, pamoja na migongo yao, alafu wanawaambia dhuku adhab alhariq, anzeni kuonja adhabu ya moto. Umeelewana eh? Roho zinatolewa hizo. Dhalika, imejiri hivyo bima qaddamat aidikum kwa kile mlichokitanguliza kwa mikono yenu nyinyi wenyewe. Hamjaonewa kutokana na fisadi ambazo mlizozitanguliza kwa mikono yenu, kwa sababu wa anna Allaha, kwa hakika Allah laisa bidhallami lilabid, si mwenye kuwadhulumu waja wake. Litakalo kutokezea umestahiki nalo. Watoto wale wa Nabii Yakub wameona kama wameonewa fulani, kwamba kazuiwa ndugu yao katika mazingira ya utata, na hata walivyopeleka lile ombi kwamba ewe kiongozi, kijana huyu mdogo ana baba yake mtu mzima mno, hebu mchukue yoyote miongoni mwetu nafasi yake. Vile vile walikataliwa. Kwa hiyo kwa namna fulani wakaona kama wameonewa. Wa anna Allah laisa bidhallami lilabid, Allah hana utaratibu wa kuwadhulumu waja, litakalo kusibu umestahiki nalo. Kadabi ali Firauna, basi kwa desturi hii hii yaliwakuta watu wa Firauni, walladhina min qablihim, na hata waliopita huko nyuma. Allah tabaraka wa taala anatufunulia history ndani ya Qur'ani, lengo na madhumuni tusije tukarejea makosa na sisi. Walladhina min qablihim, na waliopita kabla yao, kafaru biayati llahi, wote walizikanusha zile dalili zake Allah. Mtu kuishi chini ya matamanio ya nafsi tayari, basi unazikanusha dalili za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu inna nafsa la ammaratu bisu. Basi kutokana na kukanusha kwao, fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Allah aliwanyaka kutokana na madhambi yao. Mnyako siku zote unakuja kutokana na madhambi. Umeelewana eh? Wakati mwingine mtu anaona kapata mtihani, kumbe kanyakwa. Eneo hili linawasumbua kidogo watu kufahamu wapi kanyakwa, wapi anatihaniwa. Umeelewana eh? Fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Allah aliwanasa kutokana na madhambi yao, kwa sababu inna Allaha, hakika Allah qawiyun, ni mwenye nguvu, shadidul iqab, na ni mkali wa kuadhibu. Dhalika, tulia hapo, yamejiri hayo. Bi anna Allaha, kwa hakika Allah, lam yakun, hawi yeye Allah, Mughayyira ni'matan, mwenye kughairisha, kuondosha neema, anamaha ala qaumi, neema ambayo anawaneemesha watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu waghairishe katika nafsi zao. Watu wakighairisha zile nafsi zao, Allah anabadilisha neema. Na ndio maana mzee Yakubu akamwambia, bal sawwalat lakum anfusukum amra, mmebadilisha nafsi zenu wenyewe. Na ndio maana Allah amebadilisha neema, mnajikuta mnaingia katika misukosuko. Dhalika bi anna Allaha lam yakun, yanajiri hayo katika dunia, watu wanaingia katika shida, asijue mtu imekuwa kuwaje, wala asitambue wapi pa kutokea. Sababu bi anna Allaha lam yakun mughayyira, Allah si mwenye kubadilisha ni'mata anamaha ala qaumi, neema ambazo anawaneemesha watu, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wabadilishe nafsi zao. Wa anna Allaha samiun alim, Allah ni mwenye kusikia tena ni mjuzi. Kwa hiyo vijana wale walibadilisha neema. Tunarudi tena pale. Baada ya kauli hii, bal sawwalat lakum anfusukum amra, Nabii Yaqub akamwambia fasabrun jamilu, mimi nasubiri subira njema. Kwa nini? Asa Allah, huenda Allah an yaatiyani bihim jamia, huenda Allah akaniletea wote hao watatu, Yusuf, Binyamin na kaka yao. Na utakuta anamtaja zaidi Yusuf kwa sababu Yusufu hamjui yuko wapi. Ama Binyamin na yule kaka mtu, mazingira yao yanajulikana. Asa Allahu an yatiyani bihim jamia, huenda akaniletea wote hao watatu. Innahu huwal alimul hakim, hakika yeye Allah ni mjuzi tena ana hikma. Maneno haya alimul hakim, hebu yapige mstari pale. Alimul hakim, mjuzi mwenye hikma. Ukirudi nyuma, vijana walivyomwambia mtu baba yao, wama shahidna illa bima alimna, na hatujashuhudia isipokuwa kile tunachokijua. Wama kunna lilghaibi hafidhina, sisi katika mambo ya siri hatujui. Katika darsa ya jana tukasema duniani hapa yanafanyika mambo, yanahukumiwa mambo juu juu, lakini undani wake mambo hayajulikani. Chini huku kuna mambo mengi. Umeelewana eh? Na ndio maana tukakutana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, innama ana basharun, mimi ni mtu kama nyie, wa innakum takhtasimuna ilayya, mnaweza mkaja kuzozana mkaleta ugomvi wenu kwangu. Walaalla ba'dukum an yakuna alhana bihujjatihi, huenda mmoja wenu akawa ni mwepesi wa kujenga hoja. Ni binadamu. Nikavutika na mistari ile, watu wana mistari si mchezo. Kapigwa mstari Nabii Daudi jana, kazungushwa hivi, jamaa maskini ya Mungu yule, lakini muongo mkubwa, na umaskini wake akaweka shingo upande. Nabii Daudi akamwonea huruma, kumbe we fisadi huyo, hakumjua. Kwa hiyo mtu anaweza akaleta maneno matamu matamu, akawa na maneno matamu kuliko mwenzake. Fa aqdhi lahu, nikamhukumia yeye, nikamwona yeye ndo kaonewa. Binahawi ma asmau, kutokana na kile nilichokisikiliza.
Faman qadaitu lahu, yoyote nitakayemhukumia, bihaqi akhihi, kwa haki ya ndugu yake, basi ajue ya kwamba mtu huyo, fa innama aqta'u lahu qit'atu minan nar, ajue nimemkatia kipande katika vipande vya moto. Amesema hivi Mtume kwa sababu kuna baadhi ya mambo chini unakuwa huyajui, unaona juu tu, na ndo dunia hii tunaonana juu juu tu, lakini kuna mambo yanafukuta chini, na huko ndo kwenye ukweli wa mambo. Sasa basi, Allah innahu huwa al-alimu, Allah yeye ni mjuzi mpaka hayo yanayofukuta chini, hakimu. Kwa hiyo ana hikma ya kukiweka kitu panapostahiki, anajua eti. Umeelewana? Kwa hiyo aliposema hapa innahu huwa al-alimul hakim, kwa vile nyinyi mmesema kwamba wama kunna lilghaibi hafidhin, mambo ya siri hamuyajui, basi mimi napeleka kesi yangu kwa yule al-alimul hakim, mjuzi mwenye hikma, naye ni Allah tabaraka wa taala. Tupo hapo. Hii alimul hakim, sifa mbili hizi. Kwa upande wa kibinadamu unaweza kumkuta mtu ana elimu lakini hikma hana. Amepishana hapa. Allah amewasifu wenye ilmu kwa kuambia innaman khashiya Allahu min ibadihi ulama, lakini akawasifu wenye hikma akawaambia waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, yule ambaye atakayepewa hikma basi amepewa kheri zilizokuwa kubwa. Na Allah anapowatakia waja wake kheri katika vitu hivi, kwanza anampa hikma mtu, alafu ndo elimu. Falamma balagha ashudda fastawa. Nabii Yusuf alipofikia ule ujana, lile umbile lake lilistawi vizuri, atainahu hukma wa ilma, tulimpa hikma kwanza alafu ndio elimu. Na Nabii Musa hivyo hivyo, takuta Allah anasema atainahu hukma wa ilma. Kwa hiyo watu wanafukuzia elimu, wanaacha hikma nyuma. Tazama huo moto unavyowaka sasa, wanaringia magamba, anagamba hapo sasa. Kwa hiyo akasema innahu huwa alalimu alhakim, hakika yeye ni mjuzi tena mwenye hikma. Kwa hiyo kesi ameifikisha mahakama kuu kwenye ufalme wa Allah tabaraka wa taala. Watawalla anhu, Nabii Yakub akajitenga na watoto wake. Hapa ndo penye maneno hapo sasa. Watawala anhu, akajitenga. Siku zote ukitaka uione nusra ya Allah, jitenge na familia kidogo. Tayari, hebu fanya khuruji kidogo, angalau siku 3 tu. Imani ikipanda, nenda siku 40. Hebu jiepushe kidogo na unapokaa na familia hii unakuwa overconfidence, huna wasiwasi. Watoto wapo, mke yupo, majirani wale wamekuzunguka zunguka. Tayari utegemezi wako kwa Allah unakuwa ni mdogo, lakini ukikupuka huko, ukitoka huko, uko wewe na Allah tu, utaiona nusra ya Allah, utazungumza na Allah. Nabii Yakub anajitenga na familia yake, sasa anataka kuzungumza na Allah. Kadhia kubwa hii. Utawala anhu, Amejitumbukiza katika pango. Ashabul Kahfi, Allah amewaambia wa iztazaltumuhum, kwa vile mmetengana nao kiimani, wama yaabuduna illa Allah, kwamba hamtamwabudu isipokuwa Allah. Fawu ila al-kahfi, jitengeni, nendeni katika pango, ondokeni katika mazingira yao. Ikija katika pango huku huku tutazungumza vizuri. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, atakuleteeni Mola wenu kutokana na rehema zake. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, na atalifanya jambo hili litakuwa jepesi. Watawala. Haya mapango yako mengi ndani ya nyumba yako, unaweza kujitia kwenye pango. Yakobo tubwi, wakikujia watoto, salamu alaykum, salamu, kimya, wanakupita tu, wanajua baba yuko serious na Mungu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya khuruj, akahama Maka akaenda Madina, watawalla anhum, akajitenga nao wale washirikina, akaenda kuzungumza na Mola wake Madina, akaenda kuchukua nguvu kwa ukitoka huko sasa, moto wako haukamatiki kabisa kabisa. Lakini dunia hii watu wanatengana kibati. Kuna mzee wangu mmoja leo alinisikitikia sana nyumba kuzungushiwa kuta. Kana niko na shida katika nyumba iliyozungushiwa ukuta, sigongi. Naambia hivyo hivyo. Na sisi ndio wenyewe tunazungusha makuta majumba yetu. Nikamwambia kwa nini hugonge? Akasema sigonge kwa sababu wewe ugonge mtu yuko huko. Wale bana hawataki majirani, tatizo lao. Kabla mzee, sio hivyo, ulimwengu tu umebadilika. Na hapana, hawataki. Wao unafika katika mkuta ule ule utaratibu wa kufutari nje Ramadhani utakuwa kweli? Wakati mtu pita katika kuta lake. Wakati zamani mtu unapita nje watu wanafutari, unawaona, unakaribishwa. Hali hiyo utaiona kweli? Nikamwambia sasa nakunong'oneza mzee, kabla hawajazungusha makuta nyumba zao, walianza kuzungusha kuta nyumba zao, nyoyo zao, nyoyo zile. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Baada ya kuzungusha ule nyoyo, imezungushwa ukuta, sasa wakaambiwa fawila alkafi, boom, ndio ulimwengu wote. Tafanyaje? Kwa hiyo wenye makuta mjiangalie, ngumu kumeza. Watawalla anhum, akajitenga nao wale watoto wake Nabii Yakub. Na hii inajuzu kwa muumini kujitenga pale ambapo fisadi kwa watu zimeenea au zama zimeharibika au na hofu fitna katika dini au kuingia katika mambo ya haramu na mambo ya shubahati, basi una uwezo wa kujitenga. Watawala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya, anasema inna Allaha yuhibbu abdan taqiyan, Allah anampenda mja mwenye kumcha Allah, khafia, mwenye kujificha, ghania, mwenye kukinai. Vitu vitatu. Kwanza uwe takia, khafia, ghania. Allah anampenda sana mja huyo. Tujifundishe ucha Mungu, tujifundishe kuficha amali, tuongee na Allah, halafu tujifundishe ukinaifu katika nafsi zetu. Lazima iwe hivyo. Watawalla anhu. Nabii Yakubu sasa akaingia chemba, Anakwenda kuzungumza na Mola wake. Kuna shehe mmoja amiri wa tablighi alipewa kundi aondoke nalo siku 40, yeye ndo amiri. Sasa kila akifanywa ziara, kumbe ile imani ishaanza kushuka shuka hivi, anaanza kuwapiga chenga, unajua bado hivi, sijui bado hivi, hebu tanguliza mzigo wako, njoo nao maka, nitakuja nitangulieni tu hivi hivi hivi. Siku zinakaribia za kuondoka, wazee wakakaa shura kule Maka, wakasema jamani, huyu amiri huyu bora mwachie, mazali siku zishafika, tafutwe amiri mwingine aondoke nako. Na kweli akatafutwa amiri mwingine akaondoka na kundi. Yule bwana aliposikia kundi lishaondoka, yale zile pesa za gharama zile, akasema acha niwezekee hii nyumba yangu, kuna kipande hichi angalau lazima bati. Basi kisha kustirika hapa, baadaye nitafanya fikra na mimi nitafanya khuruji, lakini kwa sasa ngoja nistirike, huku mbele zinakuja mvua huko. Pesa zile akaezekea nyumba yake. Siku ya pili yuko msikitini alfajiri, analeta dhikri, ulikuja upepo ukaezua lile bati, bati likatupwa huko. Alipotoka msikitini na kwenda nyumbani kwake alishangaa, manake mpaka yale mabati ya nyumba vile vile ameezua yote. Akatizama ile hali, watoto wake, mke wake, wote wako pale pale. Basi alichokifanya alienda kuchukua mkoba wake kwenda markazi hiyo, hakuaga huyo watawala. Sasa huku wamekuja masheha wale majirani, huyu bwana yuko wapi? Akasema mpaka simu kazima, pigwa simu hapatikani. Mke wake akasema jamani, huyu msimsubiri, huyu kisha kwenda kuruji kuruji huku pale imezuka, anajijua mwenyewe huyu, acheni naye kabisa. Watu wa Samaria wema akaanza kukamata jiti fundi wakaezeka nyumba, yeye huyo shatoka zake, nyumba imeezekwa. Kurudi siku 40 nyumba ishaezeka. Akasema alhamdulillah. Hii watawalla anhum, usifanyie maskhara hii. Mathalan umetia nia ya kwenda kuhiji Maka, sasa ukishaanza zile pesa zako unaanza kuziona tamu zile, si hivi hivi na hivi na hivi. Hilo bakora nalokuja huko nyuma si mchezo kabisa kabisa. Man kana yarju liqaa rabbih, yule ambaye katiania anataka kwenda kukutana na Mola wake, falyamal amala salihan, ili kuijenga imani yako iwe vizuri, sasa afanya amali zilizokuwa njema. Wala yushriku biibadati rabbih ahada, zile pesa usije ukazitia katika mambo mengine mengine. Itengeneze nia yako ile. Kuna jingine jema utakalolifanya kwa pesa zile zaidi ya hivyo. Watawala, uondoke tu ukazungumze na Mola wako huko, ukae nje ya familia yako kidogo, itenge kidogo, muitikie Mola wako kidogo, unong'oneze siri kidogo. Ndivyo alivyofanya Nabii Yakub, watawala. Wakala, akasema ya asafa, unyonge ulioje, ala Yusuf, juu ya Yusuf, unyonge ulioje kwa Yusuf. Wako watatu hawa, lakini anamtaja Yusuf tu. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Kwanza, huyu ndo hamjui alipo. Pili, huzni ya mwanzo ndo huzni kubwa kuliko zinazokuja. Ule mshindo wa mwanzo wa huzni ule ndo unachukua nguvu zaidi. Ndio maana akanamtaja Yusuf. Kauli hii kusema ya asafa ala Yusuf, nini maana yake?
Maana yake ni kwamba lam yuti ahadan ghaira hadhihi al-umma istirjai, hawakupewa watu waliopita huko nyuma ile kauli ya kurejea kwa Mungu, ile inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kauli ile tumepewa sisi tu watu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo sisi ndo tumeambiwa wala nabluwannakum bishay'in, tutakufanyeni mitihani katika mambo mengi, min alkhawfi waljui, hofu, njaa, wa naqsin min alamwali, upungufu wa mali, wal anfusi, nafsi, wathamarati, mazao, wabashiri sabirina, wape bishara njema watakaosubiri, alladhina, wale ambao idha asabatuhum musiba, yakiwakuta mambo haya yote, misiba hii, qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nabii Yakubu ilikuwa asema hivi, lakini hii kauli kima hichi ni zawadi kwa ummati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni ahtasibu indaka hadhihi musiba. Dua nyingine unaweza kuomba, ya Rabbi, naomba ujira kwako kwa msiba huu, wa akhlifni khaira minha, na unibadilishie lililokuwa kheri zaidi kuliko hili. Yote ni maneno ya istirjai, maneno ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo yeye akasema ya asafa ala Yusuf, huzuni iliyoje kwa Yusuf. Wa abyadhat ainahu, macho yake yakapiga weupe, yani akapofua. Minal huzni, kutokana na huzuni. Fahuwa kadhimu, na ile huzuni yake ilikuwa haina pa kutokea. Kadhimu, anagugumia tu mwenyewe, hana wa kumsikitikia, lake lake hana wa kumwambia. Unaweza ukaishi katika dunia kwa jambo lililokukuta, huna mtu wa kukushauri kabisa kabisa. Ulimwengu ushafisidika, ukienda kuomba ushauri ndo watu watakuzamisha kabisa. Bora unatulia tu, unastahamili, unagugumia ndani kwa ndani. Hii ndio hali aliyokuwa nayo Nabii Yakub. Lakini katika hili kauli hii wa abyadhat ainahu, yani hii kupofua macho, qila, pamesemwa maanahu, kuna maana mbili. Ya kwanza umya, alipofua macho akawa kipofu total, kauli ya mwanzo. Lam yabsir sittu sinina, hakuweza kuona kwa miaka 6 ya mbele, hakuweza kuona. Hii kauli ya mwanzo. Lakini anasema wa hadha banai ala jawazi mithla hadha ala anbiyai, na hali hii kwa mitume inakuja mfano kama huu. Mitume wanakutwa na kadhia mfano kama huu, baada tabligh, baada ya kufikisha ujumbe wa ishtihari al-amri, na kukutwa na maswahiba kadhaa wa kadhaa, basi wanaweza wakaingia katika pahala pagumu mitume. Lakini kwa kumalizia, kabla ya dhana ya Isha, wakila, lakini imesemwa vile vile si kama alipofua macho akawa haoni, hapana. Kilichomtokezea ni nini? Wa adhanu lishai idhnillahi tabaraka wa taala. Riwaya ya mwanzo imekuja kwamba alipofua macho total, lakini riwaya yenye nguvu wanasema macho yalipata udhaifu min kathratil buqai, kutokana na kulia sana, wa ittisali dam'i ba'dhuhu bi ba'dhi, na kule kububujika machozi mfululizo.
Analia na machozi anamtoka kwa wingi. Walam yakun umya hakikatu, lakini hakuwa kwamba ni kipofu moja kwa moja kwamba ni kipofu, hapana. Ibn Kathir anasema bal min kathrati albukai, kama mtu atakuwa analia sana, swara ala linsani, huenda ikamtokezea mwanadamu alaini ghishawa, macho yale yakawa kama yana vizibo fulani kwa kulia sana. Mani'atun lahu min nadhiri, kizibo kile kitakuwa kinamzuilia kuona. Walam yadhhab aslan, lakini si kama ndo anakuwa amepofuka, hapofuki. Kuna kipindi mimi mke wangu aliondoka nyumbani, alienda kwao, nikawa nafanya ishtihali ya kuwapikia watoto wangu, kana enjoy. Kumbe ule moshi wa mkaa ule ulikuwa unaniathiri katika macho, sina habari. Kapika siku ya kwanza, kapika siku ya pili. Siku hiyo naona kama jicho moja kama halionioni hivi. Kuna nini? Kumbe kama ule moshi umejenga ule. Nikaenda hospitali Mnazi Mmoja. Kwa bahati kipindi hiki hospitali Mnazi Mmoja kitengo hichi cha macho kimeboreshwa, wako vizuri. Vipimo vya mwanzo nikapimwa, wala daktari akasema, ah, ustazi huyu hana mtoto wa jicho wala hana presha ya macho. Nilipumua kidogo. Kama huyu hana mtoto wa jicho wala hana presha ya macho. Sasa kuna ile kwenda kufumba jicho ukaomba hii imeelekea wapi? Hapo nitakulia. Sioni shika. Sioni kabisa jicho moja. Moja ninaona, moja halioni. Akasema du, shapofuka. Nikamwambia tulia wewe, hujapofuka. Nikapewa dawa fulani hivi. Nikawa natumia. Nyingine nikawa natia jichoni, nyingine nikawa nakula. Ndani ya siku hizi tatu safi kabisa. Sasa udhaifu wetu tunaambiwa baada ya siku tatu rudi kule, sijarudi ng'oa. Tunaambiwa rudi kule tena wewe. Sasa unaona, tusiwe hivyo. Ukiambiwa baada ya siku tatu rudi, rudi. Mimi sikurudi. Kwa hiyo kuna kitu ghishawa kinajenga katika macho. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anatupa speech hapa kwamba huzni inapelekea kuyapelekea macho kukosa nguvu ya kawaida. Na hili neno fahuwa kadhimu, neno hili fahuwa kadhimu, yani ile huzuni yake ikawa iko ndani kwa ndani. Huu ndo mtihani mwingine huu. Anasema huzuni ile ilikuwa imejificha ndani kwa ndani, la yadhkuru ahadin, akawa hana nafasi ya kumhadithia mtu jambo lake, yeye na Mungu wake, Mungu wake na yeye. Imam Qatada anasema hii huzni alladhi yuraddu huznihi fi jawfihi, yani inarudi ile huzuni inaingia katika mwili wake, haina pahala pa kutoka. Lam yakun illa khairan, lakini akawa hana anachokizungumza Nabii Yaqub isipokuwa ni kheri tupu, lakini huzuni ile inamsokota. Fahuwa kadhim. Sasa basi, watoto walipomuona baba yao katika hali kama ile, kala wakamwambia, tallahi, tunaapa kwa Allah, mzee, hivi unavyokwenda sivyo. Taftau tadhkuru Yusuf, wewe hutaacha kumtaja Yusuf hata takuna haradhan, mpaka utakuja kupata maradhi mzee.
Mzee, utapata maradhi ukikaa Yusuf, we Yusuf, au takuna minal halikina, au utakuwa miongoni mwa watakaoteketea. Acha tabia hii mzee, Yusuf ndo hayupo huyo tena. Qal, akawajibu, innama ashku bathi. Sikiza maneno hayo, hakika mimi nashitakia sikitiko langu, wa huzni, na huzuni zangu, ila Allahi, kwa Allah tabaraka wa taala, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamuna, na ninayajua kwa Allah msiyoyajua nyie. Kipi anakijua Nabii Yakub? Nakijua kipi anachokijua Nabii Yakub ambacho watoto wake walikuwa hawakijui? Alam, anajua anna ru'ya Yusuf sadiqatun, ndoto alosimuliwa na Nabii Yusuf toka yuko mdogo, ile ndoto iko sawa. Wa inni fasaufa asjudu lahu, na mimi karibuni hivi nitakwenda kumsujudia sijida ya mamkizi mwanangu, hajafa. Inni raa ahada ashara kawkaba, yuko mdogo Yusuf, baba nimeona nyota 11, washamsu walqamar, jua na mwezi, raaituhum li sajidina, vyote nimeviota vinanisujudia mimi. Baba akamwambia la taksuk ruyaka ala ikhwatika, ndoto iweke pozi, usije ukawasimulia ndugu zako, fatakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi, kwa sababu inna shaitani lilinsan aduwwun mubin. Hii ndoto hii anajua iko sahihi huyu mzee Yusufu, yupo tu. Inapokuja ndoto kama hivyo message, basi tafsiri yake inachukua masafa marefu. Hapa katikati hapa pana mambo mengi, lakini ndoto itakuwa swadiki. Unaweza ukaota ndoto umepanda ndege unakwenda kuhiji Maka. Allah tabaraka wa taala anasema laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi. Twende Suratul Fath. Amesadikisha Allah ndoto ya mtume wake kwamba hii ndoto iko sahihi. Iko siku latadkhulunna almasjid alharam, utauingia tu msikiti wa Maka. Latadkhulunna almasjid alharam, utauingia msikiti huu wa Maka. Aminina, tena katika hali ya amani kabisa. Mukhalliqina ruusakum, mtapunguza nywele zenu. Wa mukassirina, na mtazipunguza. La takhafuna, na wala hamtahofu chochote kile. Faalima ma lam ta'lam, Allah anayajua yale ambayo hamuyajui. Faj'ala min duni dhalika fathan qariba, na Allah atajalia jambo hilo utakuwa ni ushindi unaokuja karibuni hivi. Ndoto ile Muhammadun Rasulullah, kwa sababu Muhammad huyu ni mjumbe wa Allah. Walladhina maahu, na wale wako pamoja na yeye Muhammad, siku zote ashiddau ala alkufari, wana roho ngumu mbele ya makafiri, lakini ruhamahu bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Tarahum, utawaona rukan, wana rukuu, sujadan, wana sujudu, yabtaghuna fadlan, wote humo wanapofanya zile amali wanatafuta fadhila minallahi, kutoka kwa Allah, wa ridwana, na radhi zake Allah tabaraka wa taala. Simahum, utaona watu hao fi wujuhihim, appearance yao, katika nyuso zao, min athari sujud, nuru ile inatokana na taathira ya kusujudu, utaiona imejitokeza katika nyuso zao.
Si wao tu. Dhalika mathaluhum fi Taurat, mfano kama wao ulikuja katika kitabu cha Taurat. Wa mathaluhum fil Injil, na mfano kama huo ulikuja katika kitabu cha Injil. Kazar'in, kama mmea. Sikiza maneno hayo Allah anasema kazar'in, yani ule uzuri wa Uislamu jinsi ulivyojengeka, nidhamu ya Waislamu wanapokwenda kufanya ibada, nidhamu ya Uislamu wanapoingia katika mwezi wa Ramadhani, zile taratibu zao jinsi zinavyokwenda. Kazari'in, kama mmea vile. Akhraja shat'ahu, umetoa yale matawi au yametoa yale matoto yake. Yani ukipanda mgomba alafu yanatoka yale matoto ya mgomba. Mmea ulikuwa mmoja tu, lakini akhraja shat'ahu, umetoa yale matawi yake. Faazarahu, yale matawi yakaupa nguvu ule mgomba ukazidi kuwa na nguvu. Fastaghladha, ukanenepa. Fastawa ala suki, na ukasimama katika shina vizuri kabisa. Yujibu zurra, mwenye kuupanda anaupenda akiutizama mwenye mgomba wake tu. Yujibu zurra, anafurahi. Lakini watu wenye hasadi huku wanaumia. Liyaghidha lihumul kuffara, lakini makafiri huku wanaumia katika zile roho zao. Ama makafiri wakituona hivi tulivyotulia hivi, baada ya hapa inakimiwa swala, tunaswali swala ya jamaa, mashaallah, imamu wetu anatupeleka vizuri, ruka sujadan, wanaumia, lakini watakufa nalo donge la roho, ufilia mbali. Liyaghidha bihumul kuffara, makafiri wanasokoteka. Waada Allahu, Allah amewaahidi, alladhina amanu, wale walioamini, waamilu salihati, na wakafanya matendo mazuri, minhum, kutokana na wao, maghfiratan, kwanza watapata msamaha. Allahumma ja'alna hilo la msamaha tusidogo. Minhum maghfiratan, miongoni mwao watapata msamaha. Baada ya hapo sasa nini? Allahumma ja'alna. Insha Allah taala tufikie hapa katika kisa chetu cha Nabii Yusuf. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamuna. Hatutaendelea tena na hichi kisa kwa sababu hii ilmu hii ndio ilmu ambayo alikuwa nayo Khizri. Hapa ndo kwenye kituo chetu hichi Khubra, kana kwamba Nabii Khizri alimwambia Nabii Musa, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamuna, usiniulize kitu kwa sababu mimi ninayajua kwa Allah yale ambayo wewe huyajui. Fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu. Kwa hiyo katika kituo hiki sisi ndio tumetulia. Katika darasa ijayo tutakwenda katika ile sehemu ya pili ya kisa cha Nabii Musa na Nabii Khizri. Allah.